Mtazamaji wa Uswazi TV, kama kawa, hii ni channel yako ya kijanja ambayo inakuletea story kiganjani mwako kwenye kompyuta yako au kwenye tablet yako. Kitu cha msingi ni kukumbushe, kama bado hujasubscribe channel yetu, cha kufanya tu kuna maandishi mekundu chini ya video hii, basi gusa maandishi hayo, kisha gusa alama ya kengele, kisha gusa neno la juu kabisa lililoandikwa all notification. Hii itakufanya wewe kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu, story mbalimbali, vituko kutoka Uswazi. Bana, story ni kwamba vijana wengi bana sasa hivi na hali halisi ni kwamba watu wanalalamika hakuna ajira, misi hazisomeki na nini na nini. Na ikitokea kwenye kujiajiri, watu wengi sana wamekuwa wakilalamika kuhusu mtaji, lakini at the same time unakuta mtu labda akabahatika kupata mtaji, mwisho wa siku hamna anachokifanya, mtaji unakufa na biashara inakuwa imekufa, anarudi tena kwenye malalamiko. Lakini tunapiga story leo, tuambiane hivi, ikitokea kwamba umepata zali la kupata milioni 10 saizi, wewe mtazamaji wa Uswazi TV online, utaifanyia nini kama kijana? Lakini kabla tujakwenda kuwasikiza wadau wengine kupitia kwenye comment zao, lakini tuko na dada ambaye yeye atatuambia yeye kama yeye ikitokea amepata milioni 10 sasa hivi hapa ataifanyia nini? Atuambie. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani kwanza?
Neema.
Naona dada unafumua nywele ili usuke mpya au ufumue nywele usuke mpya za kutokea nini weekend?
Eh, za kwenda mbali ndio.
Mimi nataka uniambie kwamba ikitokea umepata milioni 10 saizi au mtu kakupa milioni 10 kama wewe pa ghafla utaifanyia nini?
Nitaifanyia mpango ili iendelee kuongezeka
Kivipi?
kwa kufanya kuongeza juhudi kwa mambo mbalimbali. Biashara, nitafungua labda biashara niendelee kuiongezea.
Biashara. Basi. Kwa mfano kama ni biashara, biashara gani yani?
Nategemea sana eneo liloko.
Mimi nataka wewe uniambie, sio eneo. Yaani wewe saizi pap umepata milioni 10, unaifanyia nini? Unafanya biashara gani?
Nitaenda labda nitafungua duka au nitauza genge, inategemea na eneo.
Tegemea. Watu wengi wamekuwa ikitokea amepata pesa anakuwa hajui cha kufanya. Hata kama anafungua biashara, anafungua biashara ambayo mwisho wa siku hajaifanyia research. Na hii imekuwa tatizo kubwa sana kwa vijana kwamba anafungua biashara ambayo hajaifanyia research. Mwisho wa siku ile biashara inabuma ha? Kutokana na kwamba anachokifanya akifahamu. Sasa ndio maana mimi nataka uniambie wewe, kama wewe umesema utafungua duka. Duka la nini au utafungua duka la kitu gani?
Nitafungua duka kutokana na eneo nililoko. Huwezi ukafungua duka la mahindi wakati pale hamna watu. Nitegemea nitafungua duka kutokana na eneo lililoko.
Kwa hiyo nataka kuniambia wewe unapotaka kufanya biashara ni lazima ufungue biashara sehemu ambayo wewe upo.
Unaangalia na population ya watu na eneo lililoko na vitu.
Okay. Mtazamaji alikuwa ni mmoja kati ya wadau ambao kwa upande wake anakwambia yeye atafungua biashara. Tutaendelea kupiga story na washikaji wengine na vijana wengine, watuambie kwa upande wao ikitokea kwamba amepata milioni 10 saizi hapa atafanyia kitu gani? Tupo na wadau mbalimbali. Kuna jamaa hapa mwekundu wa Msimbazi, tutataka kusikia yeye anasemaje. Kwanza atatuambia anaitwa nani. Mambo vipi bro?
Eh bana, fresh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Godfrey Jackson Sagai aka mzee wa kutoka KG Kigoma.
Mzee wa Kigoma au sio?
Kama kawaida.
Sasa mimi nataka kitu kimoja kwamba tunazungumza issue kwamba watu wengi wamekuwa wakilalamika kuhusu mitaji ya biashara, lakini kuna vijana wengi pia wanatokea kapata bahati ya kupata mtaji wa biashara, lakini mwisho wa siku anaenda kufanya kitu ambacho hajakifanyia research na biashara inakufa na mtaji unakuwa umeishia hapo.
Yep.
Hivi kwa upande wako ikitokea umepata milioni 10 sasa hivi unaifanyia nini?
Milioni 10 nikipata kwa mfano nikipata mie cha kufanyia yani itakuwa ni kitu ambacho kiasi kwamba mimi nachokitumia mimi kama mimi nikipata hiyo milioni 10, kwanza mimi ni dereva bodaboda, afu najua maslahi ya bodaboda kiasi kwamba milioni 10 nikiipata, nikichukua hata bodaboda zangu tatu nikizisambaza kwa wanangu, hiyo itakuwa ni faida tosha, kiasi kwamba ni kwa wiki najua nakusanya kiasi cha shilingi 70,000 nikimkabidhi pikipiki ya mkataba au vipi? Kwa hiyo milioni 10 kiasi kwamba mimi ndani ya miezi 10 inakuwa na manufaa kwangu kwa 100% yani.
Umesema wewe ni dereva wa bodaboda, kwamba unafanya biashara ya bodaboda. Una muda gani katika hiyo biashara?
Mimi na muda wa miaka 5.
Wewe una uhakika kabisa kwamba hiyo milioni 10 ukiishika wewe ni lazima itarudi, haipotei?
Of course mimi nikipata hiyo hapo kwangu haipotei, kiasi kwamba kulingana na kazi ninayoifanya mimi kama mimi naijua mimi kama mimi faida yake iko vipi.
Wewe unaendesha bodaboda ya kwako au ya mtu?
Hiyo ni bodaboda ambayo kiasi kwamba nilipata kupitia masuala ya mkataba.
Kwamba ni ya kwako sasa hivi.
Ya kwangu mpaka sasa naimiliki na nishauza mpaka nunua nyingine hapo bado ninayo hapo ile kiasi kwamba najua maslahi yake yako vipi.
Bana, tunaendelea.
Kupiga stori mbalimbali na wadau mbalimbali, watuambie kwamba ikitokea umepata milioni 10, wewe hapo mtazamaji wa Uswazi TV Online utaifanyia nini? Weka comment yako chini ya video hii hapa, utuambie wewe milioni 10 ukipata ghafla sasa hivi utaifanyia nini? Kwa sababu kumekuwa na vijana wengi sana wakilalamika kuhusiana na ishu ya mitaji kutokana na ajira zimekuwa ngumu, lakini tumeona kuna watu wanabahatika kupata mtaji wa biashara, lakini mwisho wa siku mtaji unakuwa umekufa na biashara alofungua inakuwa haina kitu. Yote kutokana na kwamba wanafanya biashara ambayo hajaifanyia research na hajui hiyo biashara kama itamtoa au la. Sasa tunataka tujue kwa upande wako wewe, milioni 10 umeipata sasa hivi utaifanyia nini? Tunaendelea kupiga story na wadau mbalimbali, lakini pia tupo na jamaa hapa naye atatuambia kwamba upande wake yeye akipata milioni 10 ataifanyia nini. Mambo vipi bro?
Fresh inakuwaje?
Bana, unaitwa nani?
Naitwa Marcus photographer.
Design kama umenuna hivi, msosi bado ni?
Hamna, kawaida tu.
Bana, kwa upande wako mimi nataka uniambie haraka haraka, ikitokea umepata milioni 10 sasa hivi unaifanyia nini?
Mimi kitu kama nimepata milioni 10 kwa sasa hivi, kwanza lazima nitazidi kuiboresha biashara yangu naifanya na kipaji changu ambacho ninacho.
Unafanya biashara gani?
Mimi ni photographer.
Wewe ni photographer. Una ofisi au wale maphotographer ofisi begi?
Hamna, ofisi ndio kwamba tunajipanga panga kwamba labda ikipatikana milioni 100 nini
Unaweka ofisi.
fresh.
Kwa hiyo wewe una uhakika kabisa M10 yako ukiipata ukiweka kwenye za photography haipotei,
Haipotei, inarudi fresh, inarudi.
inarudi. Kama kawa mtazamaji wa Uswazi TV Online, tunaendelea na mada yetu inayosema kwamba ikitokea kijana umepata milioni 10 sasa hivi hapa unaifanyia nini? Kwa sababu kumekuwa kuna wengi sana wanapata bahati ya kupata pesa, lakini mwisho wa siku anakwenda kufanya biashara ambayo hajaifanyia research, pesa inapotea, anarudi tena kule kule kwenye kulalamika mtaji, mtaji, mtaji. Lakini tuambie chini ya video hii kuna sehemu ya kuweka comment. Kwa wewe ukipata milioni 10 unaifanyia nini sasa hivi hapa? Napiga story na mdau huyo hapa, niambie kwa upande wake yeye milioni 10 anaifanyia nini akiipata. Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Unaitwa nani bro?
Naitwa Suma.
Bana Suma, hivi ikitokea sasa hivi umepata milioni 10 unaifanyia nini?
Ikitokea bwana nimepata milioni 10, milioni 10 kama milioni 10, nitaomba ushauri kwanza kwa wafanyabiashara, unaona, kwa sababu milioni 10 ile mtu aliyokupa anakupa milioni 10 ili akuinu, yani akutoe kwenye nani, kwenye yani tuseme tuchukulie kama ni kwenye umaskini.
Kwenye umaskini.
Kwa hiyo hapo blaza, mimi nitachekecha akili yangu kwanza, unaona, nitatafuta wafanyabiashara walioendelea kibiashara zaidi, nitaongea nao, nikishaongea nao watanipa information kamili ya kufanyeje, ya kufanya biashara, unaona. Afu na biashara yenyewe ambayo nitakao kuwa na plan ya kuifanya, unaona, lazima nitawauliza kwanza kwamba nikifanya biashara hii hapa itanilipa au haitanilipa, unaona.
Huyo hapo anaitwa Suma, anakwambia yeye akipata hiyo pesa, kitu cha kwanza atatuliza akili, atatafuta wadau waweze kumshauri ni kitu gani cha kufanya. Lakini kuna bro mwingine hapa pembeni atatuambia anaitwa nani, alafu atatuambia yeye inakuwa vipi. Mambo vipi bro?
Poa, fresh mzee.
Unaitwa nani bro?
Masudi.
Masudi bana, ikitokea saizi wewe umepata milioni 10 unaifanyia nini?
Kwa mimi binafsi ningepata milioni 10 mzee. Kiufupi na kiujumla mimi nitaendeleza katika biashara zangu. Mimi fundi gereji bro. Na bajaji yangu pia kuna biashara zangu ndogo ndogo ambazo zipo zimesimama. Kwa hiyo kiufupi mimi nitajaribu kuendeleza katika biashara yangu. Zitakazokuwa naona zinaendelea kunilipa nitaendeleza kuzikuza zaidi na zaidi. Nimpangalia na mipango mingine ikiwa hela bado inaruhusu.
Pamoja sana. Niendelee kukumbusha wewe mtazamaji wa Uswazi TV Online, utuweke comment yako chini hapo na utuambie kwa wewe upande wako, ukipata milioni 10 utaifanyia nini? Lakini pia kama bado hujasubscribe channel yetu, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, utagusa hayo maandishi kisha utagusa alama kengele, kisha utagusa neno limeandikwa all notification. Hii itakufanya wewe kuwa wa kwanza kabisa kupata habari, story na matukio mbalimbali kutoka Uswazi TV Online.